Na hii kitu narudia kila siku. Joka, habari zenu watu wa Dunia Ina Mambo TV, Dunia Ina Mambo TV na analyze kila kitu. Na hii kitu kila siku nasema. Nilimwambia Raila Amolo Odinga, nilimwambia watu wa Azimio, hakuna haja kufuatana watu wa Mount Kenya, kwa sababu watu wa Mount Kenya hawana msimamo, wanaangalia pesa kuliko haki, wanaangalia tumbo kuliko haki, na watu wa North Eastern pia hakuna haja kufuatana nao. Nilimwambia Raila Amolo Odinga a concentrate na Wakamba, a concentrate na Western, a concentrate na Coast, awachane na Mount Kenya, haina maana kwake. Kwa sababu gani? Hawa ndio watu walimdanganya, hawa ndio watu nasema kukuwa na maagent na area zingine ilikuwa na agent. So angalia mwanamke kama Sabina Chege, angalia mwanamke kama Esther Passaris, na angalia wengi yao ni nini sasa wamesaidia na Azimio au ni nini wanasaidia na Azimio? Hakuna kabisa. Serikali inangoja ni kama Jubilee namba 2, haina tofauti. Ameandika hapa comment yake anasema, "If Kenya burns, we all burns. I want to agree the people from my side who choose not to come for this prayer breakfast. It is important we accept the will of God. It is us who handled power, and so it is necessary that we support the government of the today, not for ourselves but from the better of Kenya." Kila siku anatuimbia hapa, tusahau aliyopita, tujenge ujao. Kila siku kwani tutashapita tu. Ni kweli tumejua system ya Kenya ya kushinda kura ni kuiba na kukuwa na pesa, ni ukweli, lakini hatuwezi sahau kama kuna justice. Kenya lazima tu divide.